Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Johari Media. Kila siku Kanisa Katoliki huadhimisha maisha ya watakatifu, na leo Julai 24 kanisa hukumbuka maisha ya Mtakatifu Simeoni Salusi Mkaapweke. Simeoni alizaliwa karne ya 6 nchini Siria. Alijiunga utawa wa jangwani akaishi miaka 29 kama mkaapweke jangwani karibu na bahari ya Chumvi nchini Israeli. Baadaye alirudi Siria na kule alianza kuwahudumia watu maskini na wasio na makazi. Simeoni aliamini kuwa ili tuweze kuwa wanyenyekevu kweli, yatupasa kwanza kupenda kunyenyekeshwa. Yeye mwenyewe alitafuta nafasi ya kunyenyekeshwa na kuaibishwa kusudi adharauliwe kama mtu asiye na mbele wala nyuma. Aliwashangaza watu kwa matendo hata wakampa jina la Mwehu. Matendo yake ya unyenyekevu yalimletea tuzo, kwa maana Mungu alimjalia kipawa cha kutenda miujiza. Aliweza kuponya wagonjwa kwa sala zake. Alifariki dunia mnamo mwaka 590. Tafakari. Tunapaswa kujifunza unyenyekevu wa Mtakatifu Simeoni Salusi, kwa maana tunasononeka sana tunapodharauliwa kidogo tu na watu. Mtakatifu Simeoni Salusi Mkaapweke, utuombee. Hiyo ndiyo historia fupi ya Mtakatifu Simeoni Salusi. Endelea kufuatilia maisha ya watakatifu. Nikutakie siku iliyo njema. Asante.